Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa katika Yesu Kristo. Asante sana kwa wewe unayeendelea kufuatilia ujumbe huu, kufuatilia neno la Mungu kupitia channel hii. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, na Mungu azidi kukubariki siku zote na wakati wote, uendelee kuona mkono wa Mungu katika yote unayoyatenda. Naamini unavyoendelea kuyapata mafundisho haya na neno la Mungu kwamba mpendwa, hausikilizi tu kwa kusikiliza, bali unayaishi yale unayoyasikiliza. Maana kama unasikia tu na hauyaishi, basi itakuwa haina faida kuu kwako. Na ndio maana kama unasikiliza na kuyaishi na kuyatenda haya maneno ya Mungu, kama neno la Mungu linavyosema, tukiyasikia maneno ya Mungu na kuyatenda na kuyaishi, ni kama tunakuwa kama mtu mwenye hekima ambaye amejenga nyumba yake kwenye mwamba, kwamba dhoruba, mvua na upepo vitakapokuja, hata vikipiga nyumba ile haiwezi kuanguka. Kwa hiyo nyumba hiyo ni yao maisha yako mpendwa, kwamba ukimpokea Yesu, ukiyaishi maneno haya unayoyasikia, hili neno la Mungu, ukiyaishi kabisa, kwamba wewe utakuwa umejenga maisha yako kwenye mwamba ambao hauwezi kutikisika kamwe, japo utapitia mapito ya namna gani. Sijui anaweza kuwa ni magonjwa, unaweza kuwa ni umaskini, inaweza kuwa ni hali ya kukataliwa katika maisha mpendwa, na mengine mengi. Haya yanaweza kuja. Ndio tunasikia dhoruba hizi, upepo na mafuriko, kwamba haya yote ndio yanaweza kukufikia katika maisha. Lakini kama umeshampokea Yesu na unaishi haya ambayo unayapokea kupitia channel hii mpendwa katika Yesu Kristo, unajua kwamba utasimama imara. Ndio maana nasema ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu yule aliyetufia msalabani na akafufuka siku ya tatu. Maana siku hizi mpendwa, amekuja ma Yesu wengi, kama neno la Mungu linasema. Makristo wengi wameshatokea na wengine wanajiita Mungu, wengine wanasema wakati wa Yesu ulishapita. Yesu yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Maana Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu. Maana yeye ndiye aliyeviumba vyote tunavyoviona. Hata we mwenyewe uumbaji wako umefanyika ni kupitia yeye Yesu Kristo, mwana wa Mungu, aliye njia ya kweli na uzima wa milele. Kwa hiyo mpendwa, katika ujumbe wa leo Mungu amependa nikuletee ujumbe ambao ni mzuri sana, na unaposikia kama ninavyosema, unaposikiliza au unapoona, labda wewe umesha subscribe hapa, ninapoposti ujumbe au neno la Mungu wewe unaona. Kwa hiyo mpendwa, kumbuka huu ni wakati wa kuwafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo unapopokea, unapoona neno hili limewekwa hapa mtandaoni, washirikisha na wengine, wasambazie wengine waweze kupokea neno la Mungu. Maana hapa unapofanya hivyo mpendwa, mimi sitaki uwe mfuasi wangu, utakuwa ni laana kubwa sana. Maana na mimi sio mfuasi wako, na mimi sio mfuasi wa mchungaji wala wa mtu mwingine, bali sote tu wafuasi na tu wanafunzi wa Yesu Kristo. Na tunapofanya hivyo tunatimiza neno la Yesu kwamba tuende tukaitangaze habari njema kwa mataifa yote, na ndicho tunachokifanya kwa watu wote, ili kwamba wapate kuisikia Injili na habari njema. Kwa hiyo mpendwa, neno la Mungu ambalo nimekuletea hii leo inasema, kadri Roho wa Mungu alivyoniongoza, inasema ni neno linalosema kwamba Injili sahihi kwa mataifa yote na viumbe vyote. Nasema Injili sahihi kwa mataifa yote na viumbe vyote. Ndiyo neno ambalo Bwana ameniongoza nikuletee mpendwa katika Kristo. Maana siku hizi kuna injili za kila aina, na injili ambayo imetiliwa mkazo sana, injili ambayo imesababisha watu wapotoke na wapotee, ni injili ya kutangatanga, kutafuta baraka, kutafuta baraka, kutafuta baraka. Kila nayeamka naenda kutafuta baraka kwa nabii, kila nayeenda ayeko mitandaoni anasema mimi ni mtenda miujiza. Ukija hapa ukitoa Utabarikiwa. Mpendwa, kuna moja mbili tatu, watu wanataka kupata upako, upako wa mafuta, upako wa maji. Mnaenda kununua maji, wengine mnanunua sijui ni nguo za ndani, yani vyote vya kila aina. Mpendwa, hizo ndo injili ambazo zimesambaa, zimeenea katika ulimwengu mzima, kuanzia mashariki kwenda magharibi, kutoka kaskazini mpaka kusini. Hizo ndo injili tunazisikia siku ya leo, na ndo maana mpendwa, kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza mimi nakubali kuihubiri injili, injili ya kweli, injili ambayo haijachakachuliwa, injili ambayo haijachanganywa. Na ndio maana nimekuja nikisema injili sahihi kwa mataifa yote na kwa viumbe vyote. Viumbe vyote mnahitaji kupokea injili sahihi, injili ambayo haijachakachuliwa. Mimi siji kukwambia mpendwa kwamba ubarikiwe, sijaja kukwambia mpendwa utowe ubarikiwe. Hizo ndo injili zinazopotosha watu. Mimi ninakuja nikuandae uwe mwanafunzi wa Yesu. Ninakuja mpendwa nikufanye mfuasi wa Yesu, sio mfuasi wa nabii. Sijui ni nabii gani hapo kwenu aliyopo katika taifa unapokaa mpendwa, popote pale ulipo, ukiwa Ulaya, ukiwa Amerika, ukiwa Afrika, bara letu la Afrika, ukiwa katika nchi za Afrika Mashariki mnaoongea Kiswahili sana, sijui manabii ni wangapi walioko katika taifa lako. Na mimi sijakwambia uwe mfuasi wa nabii, wewe utakuwa umelaniwa. Ni laana kubwa sana, maana wengi mnakodoa macho unavyosikiliza ujumbe huu, mnakodoa macho, hamjui, mnaona kama ninayoyasema ni mapya, kwa sababu mmesha kuwa brainwashed, yani wamesha waosha kisaikolojia katika injili hizi hizi, wanawaosha na mawazo yao kisaikolojia, yani hamna hata imani. Mawazo yenu na imani zenu mweweka katika binadamu mwenzenu. Mpendwa, mimi sihubiri kwamba uniamini mimi, utakuwa umelaaniwa katika jina la Yesu, na ubadilike kama wewe umekaa hapo na kodoa kodoa macho kwa sababu unataka kubarikiwa. Mnakimbia huku na huku, mnapanda milima na kushuka mabonde kuwatafuta manabii wa wabariki. Labda unaona wewe unatazama yale yanayoonekana kwa macho ya nyama, na ndio maana unapotembea tu unataka ubarikiwe, ujenge manyumba na ununue magari sijui nini, yani mambo ya ajabu sana ambayo wengi watu siku hizi yametukamata, tumejikuta katika mambo haya. Kwa hiyo mpendwa, ndio maana nimekuletea hapa injili ya sahihi kwa mataifa yote na kwa viumbe vyote, maana injili za siku hizi za kubarikiwa, injili hizi za upako, injili hizi sijui za namna gani, tuzipime, tuzipime mpendwa, tunapima wote, kila roho isiyomtangaza Yesu, isiyomkubali kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Urabasatatabosha. In the name of, katika jina la Yesu Kristo, hizo mzipime na mzitambue kwamba ni roho za uongo. Hao ndio wale wapinga Kristo ambao walitabiriwa na neno la Mungu linasema mpinga Kristo yu aje na tayari yuko katika dunia hii, na hao wanaotenda maajabu katika mambo mengine, wanatumia maji, wanakupa maji ya upako, yani vya ajabu sana, matakataka na mauchafu ya kila aina. Mtu mpaka unauziwa nguo ya ndani, unauziwa na mambo mengine, unaambiwa nenda ukafanye mafundo, sijui ufanyeje, ulete kitu hiki na hiki, sijui ulete kuku mweupe. Ni waganga wa kienyeji hao. Hao ni waganga wa kienyeji wale wanaomtumikia shetani, na msiwakubalie hao, maana hakuna andiko ambalo linasema tuje kufanya hayo kupitia maji. Hizo kanuni za kumtumikia Mungu, unajua ishara za Yesu au Yesu alipokuwa anatenda miujiza, ulikuwa unaona hai yote sio ya aina moja. Yesu alikuwa hatumii maji kuwaponya watu. Yesu alikuwa hauzi maji. Wengine mtakuja mwanze kuuliza, mbona hata mambo mengine ya Mungu yanauzwa? Mpendwa, lazima tujue watu wanafanya hivyo kwa sababu kumbuka, mambo ya Mungu pia yamefanywa kuwa ya kibiashara, na ndio maana hata watu wengine wanapoenda hata kuhubiri neno la Mungu, wanaenda labda wamesoma mambo ya Mungu, wamesomea theolojia, aina akienda kuhubiri anajua atatolewa sadaka, yeye atakuwa na kitu cha nani. Ndio maana watu wengi wanaenda. Lakini mimi nauliza, kama hayo yote yasinge kuwepo, bado uko tayari kwenda kuihubiri Injili? Uko tayari kwenda utembee kwa miguu? Maana kuna mitume wa zamani walikuwa wanatembea kwa miguu, walikuwa wanasafiri, walikuwa wanapitia mateso makubwa sana, kwa sababu walikuwa wanaitangaza Injili ili kwamba watu wawe wanafunzi wa Yesu, ili kwamba wabadilishe ulimwengu uwe wa Yesu. Sasa wewe ndugu, ni ipi au injili unayoifuata siku ya leo? Maana mpendwa, tusifanye kazi ya Bwana, tusihubiri injili kwa manufaa yetu, maana wengi tunafanya hivyo ili kujinufaisha. Siku hizi tunawaona watumishi wa Mungu, tunaona watu wengi wachungaji wanaimarisha, wao wamebarikiwa sana, hata kondoo zao wanaishi maisha ya chini sana, wanateseka na kuhangaika siku zote, lakini bado wanahubiria injili zingine tofauti na hii ambayo mpendwa tunaenda kuiangalia. Injili, neno la Mungu inasema injili sahihi kwa mataifa yote na kwa viumbe vyote. Na mpendwa, naomba unaponisikiliza ujue huu ni ujumbe ambao kila mtu anahitaji kuupokea. Tuende kusoma neno la Mungu katika Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 10. Tutasoma mstari wa kwanza halafu tutarukia mstari ule wa 5. Tusome katika jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Huyu ni Yesu aliwapa wanafunzi wake. Nawe kama umeshamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hauishi maisha ya Wakristo wale wafeki, Wakristo wanaojifanya kuwa ni kondoo lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Labda wewe unayenisikiliza siku ya leo, au wewe mchungaji, wewe mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, unajua wazi kuna baadhi ya kondoo ukiwapima kulingana na neno la Mungu, unaona wazi kabisa hawa ni mbwa mwitu. Lakini labda kwa kuwa wewe nawe ni mmoja wa wale wanaohubiri injili ya kutoa na kubarikiwa, kwa sababu unachuma na kuchuma na kuchuma, unaona huyu nikimkaripia, huyu nikimuonya, basi atafyatuka na ile wewe unaita baraka ya kutoa, hautapata kitu kile. Mpendwa, ukiangalia kama unaishi maisha ya kuona kwa macho ya nyama haya, basi utafuga kondoo, utawachunga kondoo wa ajabu sana, wale wanaoleta matatizo na shida za aina mbalimbali ndani ya kanisa, ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya nyumba ya Mungu, kwa sababu wewe unatazamia yale yanayoonekana kwa macho ya nyama. Hapa neno la Mungu linatuambia wazi mpendwa, kwamba watu Yesu akawaita wale wanafunzi wake. Nawe kumbuka ni Yesu aliyekuita katika ufalme wake. Kwa hiyo alivyo kama vile vile alivyowapa wanafunzi wake, aliwapa amri juu ya pepo wachafu. Nawe kumbuka unayo amri juu ya mapepo wachafu. Kama una imani ya kweli, usiwe na mashaka, maana kuna wengine bado mna mashaka japo mnaenda kanisani. Maana wewe ni Mkristo wa Jumapili. Sasa kweli imani yako kweli itakuwa ni ya kweli hapo? Unaniambia, oh, wewe haujui mimi nina kazi nyingi, nisipofanya kazi moja mbili tatu, labda kazi yangu siwezi hivi na hivi. Mpendwa, tumekuwa sana tunasumbukia sana ya dunia hii, na ndio maana imani zetu tumeshaweka imani katika mambo ya dunia, kwamba wewe ukifukuzwa kazi yako unaamini kwamba utakuwa ni mwisho wako. Kweli wewe ulijiumba? Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba hata ndege wa angani hawa Mungu anawatunza. Sijui kama wewe kwa siku una uwezo wa kula chakula zaidi ya tembo mmoja. Mimi naamini tembo mmoja chakula anachokula kwa siku moja, wewe utakila labda karibia mwezi mzima. Lakini mpendwa, tembo hajakaa pale akasema kesho nitakula nini. Maana wale wana imani ndani ya uumbaji uliotokea uumbaji wao. Wanasema kuna Muumba aliyetuumba, chakula tutapewa kesho, chakula kipo. Au wewe unajua twiga walivyo wakubwa, mnyati walivyo wanyama wakubwa sana, lakini wao hawana hofu. Sasa wewe binadamu mpendwa, hizi zote ni njia za mwovu shetani. Maana anapokuteka kimentality ni kwamba unakuwa na hofu, kazi yako unayo imani. Wengine tunafanya mambo mengi kwa ajili ya kazi tunazozifanya, yaani kazi tulizonazo Maajira zetu yani zimekuwa ni namba moja, yani na ndio maana Yesu amepewa nafasi ya mwisho. Wewe ni Jumapili, ni Jumapili. Mpendwa, mimi nimekuja kuona, na ndio maana hata mimi mwenyewe nimekuwa namwambia Mungu, sitaki nipate kazi ambayo itaniweka mbali na utukufu wako, kazi ambayo itanipa mastress ya ajabu bila kupata muda wa kukuabudu na kutukuza Mungu. Lakini angalia Mungu alivyo ajabu, amenitengenezea hata njia hii, amenipa na kazi, na ile kazi haijanipa stress, bali inanipa muda wa kuja hapa kukuletea neno la Mungu. Mungu ni wa ajabu. Nawe mpendwa, naomba ubadilishe maisha yako. Usiangalie hiyo kazi yako mpendwa, sio kwamba ndio inakulisha. Maana kumbuka hiyo kazi yako, unaweza kuwa na kazi hata ukawa waziri mkuu, ukawa rais, lakini kumbuka hiyo sio kazi. Hiyo kazi sio kwamba ndio inakupa uhai na uzima ulionao, bali ni kupitia mwana wake Yesu, mwana wake Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye alikuja akatufia msalabani. Oh, katika jina la Yesu Kristo na kuletea injili hii ili kwamba mpendwa upate kujua wazi kwamba siku hizi shetani anatumia njia mbalimbali, njia mbalimbali. Maana wewe unaniambia wewe haujui, labda sijui na wazungu mbona wanafanya kazi masaa 24. Mpendwa, umelaniwa katika jina la Yesu Kristo, na huo mdomo wako usirudie kutamka maneno ya hivyo. Sisi aliyetuokoa sio wazungu hao unaowasema. Tumeokolewa kwa upendo, kwa neema ya Mungu, kwa upendo pekee wa Mungu aliouonyesha, akamtuma mwana wake wa pekee Yesu Kristo, na ndiye tunamfuata, ndiye tunamuiga, ndiye ambaye ni kielelezo na kigezo chetu sisi, sio kuwafuata wanadamu wengine. Wanadamu wote, haijalishi wewe ni tajiri, haijalishi wewe ni masikini wa namna gani, hata wakuite wewe ni hohe hahe. Mpendwa, nataka nikwambie kwamba kwa Mungu wewe ni wa thamani sana. Pokea katika jina la Yesu Kristo habari hii njema, injili ya kweli, injili sahihi kwa mataifa na viumbe vyote, kwamba wewe unakubalika mbele za Mungu. Nawe mpendwa, ujione kuwa katika wale waliopewa amri, waliopewa mamlaka, waliopewa amri na mamlaka juu ya mapepo wachafu wawatoe, kwamba ni wewe, haijalishi wewe ni wa hali gani katika jamii hii, haukubaliki kiasi gani, unajiona kwamba huwezi kusema lolote, labda unaishi katika mazingira ya ajabu sana, lakini mpendwa, kumbuka ulinzi wa Mungu uko juu yako, hivyo ujihesabie wa haki mbele za Mungu kama wewe unayatenda na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Wamesema kwamba wewe umepewa mamlaka ya kuponya, ya kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Mpendwa, hao ni wale watu ambao wanamwamini Yesu Kristo. Hapa mstari wa tano, hapa turuke mstari wa tano, unasema kwamba hao 12, hao wanafunzi 12, Yesu akawatuma akawaagiza akisema kwamba aliwahubiri, aliwaambia waende kuhubiri injili hapa, akawatuma baada ya kuwapa mamlaka, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na mamlaka ya kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Hakusema, hakuweka ni kiasi fulani, alisema yote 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 na ya kila aina. Sijui ni magonjwa gani yanakusumbua. Jua mpendwa, katika jina la Yesu Kristo unayo mamlaka juu ya magonjwa hayo, unayo mamlaka juu ya mapepo, unayo mamlaka juu ya udhaifu wowote wa kila aina. Oh, katika jina la Yesu ninaomba kwamba nawe uanze kusimama katika Yesu Kristo na uweze kutumia mamlaka na amri iliyopewa katika jina la Yesu Kristo. Akawaambia akisema, katika njia ya mataifa msiende. Nawe mpendwa, unapopokea uliyempokea Yesu Kristo, usianze kuwa na matarajio makubwa, maana wengi wetu tunapookoka, wengi wetu tunapoenda kumtumikia Mungu, tunaanza kujiwekea kwamba tuende kuhubiri kimataifa, tuanze kuhubiri kwa mataifa yote. Yaani hata tunasahau kwamba kama Yesu alivyowaelekeza hapa, akasema katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Akasema kwamba afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaona kwamba aliwaagiza kwanza waendee kondoo waliopotea katika nyumba ya Israeli. Nao mpendwa, nakwambia unajua kabisa unapoishi hapo kijijini kwenu, mji unapoishi, Taifa lako wengi bado hawajampokea Yesu Kristo, injili inahitaji kuhubiriwa pale. Kwa hiyo mpendwa, anza pale, anza pale ulipo, anza nyumba yako, katika nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo. Anza katika ukoo wenu, anza katika kabila lenu, wahubirie watu wampokee Yesu Kristo. Uache kuwa haya matarajio makubwa. Shetani atakukamata kiurahisi mpendwa, maana ukiona matarajio haya makubwa, kumbuka wewe haujiwekee matarajio, maana ufalme wa Mungu haujengwi kwa kutumia hekima za kibinadamu, kwamba mimi nataka nitumie njia moja mbili tatu. Ndio maana wengi mnaanza kutumia hata njia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo mpendwa, lazima uwe macho. Aliwaambia waanze kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Nawe anzana kondoo waliopotea katika taifa lako, katika kijiji chako, katika mji unapoishi, ili kwamba hao nao wampokee Yesu Kristo. Akawaambia, na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema. Anawaambia haya ndio maneno, injili ya kweli ndio hii, sio injili za kubarikiwa na kutoa na kutafuta upako na maji na nini. Mpendwa, aliwaambia hapa ufalme wa mbinguni, akawaambia hubirini mkisema ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepewa bure, toeni bure. Hili ni neno la Mungu mpendwa, katika jina la Yesu Kristo, kwamba waende kwanza wawaambie watu kwamba aliwaambia wale kondoo waliopotea wa taifa la Israeli. Nawe hao watu wa kwako hapo unapoishi mpendwa, ambao hawajampokea Yesu, wahubirini. Maana watu siku hizi ukiwaambia ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni umekaribia, wanaona kama umechanganyikiwa. Lakini acha wakuite majina ya kila aina mpendwa. Lakini hii ndo amri Yesu aliwaambia wanafunzi wake, waende wahubiri. Aliwaambia wawaambie watu, wasiwaambie kwamba watabarikiwa watoe. Hakuambia mengine, waambie ufalme wa mbinguni umekaribia, umekaribia, kwamba wajiandae sasa, waweni tayari, wawekeni tayari hawa watu wampokee Yesu, wamfanye kuwa Bwana na Mwokozi wao. Na katika kuhubiri huko kuna watu wenye magonjwa aina mbali, kuna mapepo. Akawaambia kwamba pozeni wagonjwa, wawapoze wagonjwa. Nawe labda ni mgonjwa unayenisikiliza siku ya leo, nasema pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nawe anza kuwaponya watu hapo katika sehemu unapoishi mpendwa, sio uanze kutazamia matazamio ya kwenda kuhubiri kimataifa ndio ufahamike. Mpendwa, nakwambia unaweza kufahamika kimataifa, lakini usifahamike katika ufalme wa Mungu. Na hiyo ndio hasara kubwa zaidi ya hasara zote. Maana ni bora ufahamike na watu hata wa nyumbani kwako kwamba umeishi maisha matakatifu, maana umekuwa kimfano na kielelezo katika maisha yao, kwamba umeishi maisha ya kumtukuza Yesu kuliko kujulikana kwa mataifa yote, kama tunavyoona manabii wa uongo, tunavyoona watumishi wa uongo wanakurupuka ndani ya siku moja, ya wiki mbili, ndani ya mwaka mzima wanajulikana ulimwengu mzima, kwa sababu wanauza maisha, mafuta ya upako, wanafanya miujiza ambayo hata hatusikii jina la Yesu, hawatusikii wanayotenda yakiwa yameandikwa katika neno la Mungu. Na ndio maana mpendwa, nakusihi nunua Biblia, wakati ni huu, sio kesho, sio lini. Mpendwa, nenda ukanunue hili neno la Mungu, ukae nalo usome, sio unisikilize tu. Mungu amependa nifike hapa, labda wewe mpendwa, nikupe siri hii ya kuwa na neno la Mungu, ukalisome na ulifiche ndani ya roho yako, ili kwamba wapime hao watu wanaofanya maajabu na miujiza, maana hao ni wapinga Kristo. Maana neno la Mungu hapa linatuambia wazi, tunapompokea Yesu Kristo, tunapomtumikia Mungu, tunapomtumikia Yesu Kristo, kwamba mpendwa, tunao uwezo, tumepewa mamlaka, tumepewa amri ya kupoza wagonjwa, kuwafufua hata wafu. Na kuna baadhi yenu, kuna watu wanaweza kutenda kuwafufua waliokufa wakitumia jina la Yesu Kristo. Mpendwa, anayetangaza jina la Yesu Kristo, anayehubiri injili ya Yesu Kristo, anayefanya ishara na miujiza kupitia jina la Yesu Kristo, anayetangaza injili ya kweli inayokwambia, anakutangazia kwamba Yesu yu aja, hajaja kukusema kwamba toa, toa, toa na mambo mengine. Anaanza kuelekeza njia za kwake anazoona ni sahihi, lakini haziendani na neno la Mungu. Mpendwa, muangalie hao watu, lakini utawapimaje? Ni kutumia neno la Mungu. Kwa hiyo mpendwa, na kwamba na kutangazia kwamba hii ndo injili sahihi.
kwa mataifa yote na kwa viumbe vyote. Wapendwa, ufalme wa Mungu umekaribia. Wapendwa katika Yesu Kristo, tujiandaeni. Wapendwa, huu sio muda wa kuhangaikia ya ulimwengu. Najua umehangaikia ya ulimwengu kwa muda mrefu, lakini wewe hujaweza hata kutoboa. Ni kwa sababu wewe sio wa ulimwengu huu. Na kumbuka mpendwa, kama ulimwengu huu haukumkubali Yesu Kristo, kumbuka na wewe itakuwaje sasa? Maana Yesu ni mkuu kuliko sisi sote. Na ndio maana ninakutangazia habari njema kwamba injili sahihi, kwamba Yesu yu aja, ufalme wa Mungu unakaribia. Mpendwa, unapoenda na wewe kama ninavyofanya sahihi, unaponisikiliza kwamba nimepewa mamlaka ya kupoza magonjwa ya kila aina, hata kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma, kutoa mapepo, na kwamba nimepewa bure, nitoe bure. Nami mpendwa, wokovu huu sijalipia, ni kwa neema pekee ya Mungu. Nawe kwa nini mpendwa, wewe unanisikiliza, unafanya kazi za Mungu ili kwamba ulipwe? Kwa nini unafanya kazi ya Mungu ukitegemea mshahara? Kwa nini tumebadilisha mambo haya ya Mungu mpendwa? Bwana Mungu atusaidie. Mimi sisemi kwamba watumishi wa Mungu wasiweze kuhudumiwa, wahudumiwe, lakini wapendwa, tusifanye kwamba hii iwe kazi. Hii sio kazi, sio kazi ya kuajiriwa. Wewe mpendwa, inasema neno la Mungu, umepewa bure. Sasa wewe unayetoa au unayetoa utumishi wako ni wa kutegemea kwamba unapoenda sawa, unaweza kuwa unatumia gharama, lakini unataka kulipwa na binadamu papo hapo, au unatazamia kulipwa na Mungu. Taji lako ni la mbinguni utakapokuwa umenyakuliwa. Maana kumbuka neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu unakuja, ufalme wa Mungu unakuja mpendwa. Hii sio injili ya kwenda kutoa na kubarikiwa, lakini mimi nakutangazia kwamba jiandae, kuwa tayari, ishi maisha matakatifu, badilisha mwenendo wako mpendwa, katika jina la Yesu Kristo. Wewe mwenyewe unajitambua. Mimi hapa siji kukuhubiria injili tofauti, ni ile ile Yesu aliyowaambia wanafunzi wake waje kuwaonya mataifa, waje kuanzana na wale wa kondoo waliopotea wa taifa la Israeli. Nawe ni kondoo aliyepotea wa taifa langu, popote pale ulipo unanisikiliza, wa dunia hii, wa mataifa yote. Ndio maana hii ni injili sahihi kwa mataifa yote na viumbe vyote. Mpendwa, ufalme wa Mungu unakaribia. Hivyo ni muda wa kujiandaa, ni muda wa kumkaribia Yesu, ni muda wa kuyaacha maovu yote, ni muda wa kuacha injili za kutoa, ni muda wa kuambia watu wajiandae, maana tuwajenge katika kuwa tayari kumpokea na kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo, maana yu aja. Mpendwa, naamini katika injili hii ya kweli, injili sahihi kwa mataifa yote na kwa viumbe vyote, na haswa wewe unayenisikiliza, ujue kwamba katika jina la Yesu Kristo sio muda tena wa kukimbia. Kila siku wewe unataka kubarikiwa tu, kila siku. Ndio maana utapotea, utahangaika, utaishi mahangaiko ambayo mpendwa, utakufa na unaenda kurithi mpendwa, kurithi jehanamu. Yaani utateseka maisha yako yote kwa sababu wewe ulikuwa unatafuta vile vinavyoonekana kwa macho ya mwili na nyama. Yaani wewe akili zako zote na roho yako na kila kitu na uwezo wako wote umeweka kwa vitu vinavyoonekana ili kwamba ubarikiwe. Na ndio maana wametokea manabii wengi. Na mpendwa, huu ni mwanzo, ni mwanzo, maana watazidi kutokea, watawaambia mambo ya ajabu, watawatisha kwa vitisho vya ajabu, maana hamjui neno la Mungu. Lakini mimi nakwambia mpendwa, nunua neno, nunua Biblia mpendwa, uwe nayo, usome neno la Mungu upate kukaa imara na ujiandae katika ujio wake wa hivi karibuni. Inaweza kuwa ni kesho, inaweza kuwa ni mwezi unaofuata, inaweza kuwa ni mwaka kesho, hatujui ni lini, maana neno la Mungu linatuambia siku ile na saa ile hakuna anayefahamu, hakuna anayejua, hata Yesu mwenyewe ambaye ni mwana wa Mungu, hata malaika wa mbinguni. Sasa hao manabii wanaokuambia ufunge ufe, ndio utamuona Yesu. Katika jina la Yesu Kristo mpendwa, oh, kuwa huru, pokea, maana Mungu amenipa mamlaka ya kuwaponya, ya kuwawekeni huru nyie ambaye mmeshapotea, nyie mlishapotea, kondoo ambao mmeshapotea, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, naamini umebarikiwa katika neno hili, nawe umekubali, umekata shauri ya kumpokea, ya kumfuata na kumpokea na kumfuata Bwana Yesu Kristo, na ubarikiwe, na ubarikiwe. Ila kumbuka neno ambalo na mamlaka ulionayo, neno aliyowaambia wanafunzi wamepata bure, wasiende Kwa kufuata kupewa au kupokea kutoka kwa binadamu. Najua wengi mnanisikiliza hapa, maana siku hizi hata watumishi wa Mungu, yani anataka yeye ameona kwamba yeye ni wa hadhi ya juu sana, hata yani kuja kuhubiri hapo kwenu mnahitaji kupata kibali yeye aje, labda mpitie viongozi wengine ngazi mbalimbali. Yani hivi mmeyatoa wapi hayo mpendwa? Umepokea bure. Sasa kwa nini wewe unajinua, unajiweka juu sana mpendwa? Oh, mshindwe! Angalieni hayo hapo, mmepotea ninyi, mmepotea bila kujua wapendwa. Na ndio maana injili hii mpendwa tutoe bure, maana tulipata nasi bure. Tuache kuiuza injili, tuache katika hali zote, kama ni mafuta ya upako, maji ya namna gani, huo ni uchafu, ni nguvu za giza. Maana hakuna neno linalosema tuuze uponyaji. Alisema hapa wazi, akasema ponyeni. Sasa na wewe ushampokea Yesu, nenda nenda, mwamini Yesu, tangaza, kemea kupitia jina la Yesu Kristo, na weka imani yako katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, utaona ishara na maajabu. Ila kumbuka, ulipata bure, nawe toa bure katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi wewe ni nani. Wengine mmeshawekwa kwenye nyadhifa za juu sana, mmeshapata vyeo vya kuwa viongozi wa makanisa na madhehebu, yaani nyie mmeshakuwa watakatifu hata kufanya kazi ya Mungu mmebaki tu ni madirector, mnaongoza, mnatoa mielekezo na mienendo, yani mnachunguza maisha ya wengine. Sasa nani anawachunguza ninyi? Na ndio maana sisi tumekuja kwamba tuwahubirieni na ninyi, maana nyie msipohubiriwa nani atawahubiri, atawaambia? Maana mmejiona kwamba nyinyi tayari ndio wa mwisho, mnasema neno la Mungu la mwisho katika jamii. Hata mnapofanya yale yasiyoendana na neno la Mungu, ili kwamba watu wengine wasiseme. Wachungaji ambao ni wa chini, wanaohubiri katika, wanaosimama katika neno la Mungu, mnaona hata wakipinga yale ya kidunia mnayoyaingiza kwenye makanisa, mnaona kwamba wao hawajasoma theolojia, hawaoni mbali, yani hawajafundishwa kiusahihi. Mpendwa, tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Oh, katika jina la Yesu Kristo. Oh, rabasatatatabosha. Katika jina la Yesu Kristo, mshindwe, mshindwe kujiweka juu. Yesu ni mwana wa Mungu, hajakaa akasema wanafunzi nendeni mhubiri. Alihubiri yeye mwenyewe, hakukaa maofisini akasema mimi ni Kristo, kwa hiyo ninawaambia niye nendeni, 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 moja mwendeni. Wale wanafunzi wake hata hawakufanya lolote. Kumbuka hata wale Mafarisayo, wale walikuwa wanamuuliza hata wanafunzi wa Yohana, wanamuuliza sasa, mbona sisi tunafunga na kufanya hivi na hivi na hivi nini na nini? Akawaambia wale bado wako na bwana harusi, sasa wataanza kufunga fungaje na nini na nini, lakini akasema muda utakuja hawa nao watatuma waende. Sasa wewe bado uko hapa duniani, hivi wewe umeshaenda au kwa nini wewe umekaa kule ukaona kwamba wengine ndio watume waende waende waende? Na wewe nenda, utawatuma na wewe ukifanya. Ndio Yesu alifanya. Maana kumbuka alikuwa anawatuma na yeye huku yuko naye njiani, wanatembea naye. Sasa wewe umekuwa mtakatifu wa namna gani? Aliyekuambia kwamba utapewa cheo na ukae ofisini na usiende kuitangaza injili, kwamba hata ukienda yani lazima upitie wanayekualika unapoenda popote upitie ngazi fulani fulani. Wapendwa, tunafanya mambo ya Mungu katika mfumo wa kiserikali, mfumo wa kiserikali ya dunia. Na ndio maana mimi nakwambia acheni, acheni, nendeni mkaitangaze injili, pelekeni habari njema kwa mataifa. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi umesoma katika elimu gani, haijalishi wewe hujasoma, haijalishi wewe haujui hata kusoma. Kumbuka Roho wa Mungu anaweza kufundisha kusoma ukaanza kuitangaza injili, maana ni Roho Mtakatifu, hashindwi na lolote. Yesu mwenyewe hajasoma mpendwa, na ndio maana sitaki wewe ujibeze, ujione ni wa chini. Yesu hajasoma, Yesu hajaenda kufundishwa mambo ya upako. Yesu hajatuambia, hajaanza kuwafundisha wanafunzi wake vitengo mbalimbali, maana wote aliwapa yote katika hali sawa, kwamba wakati hapa aliwaambia wakafufue wafu, wakaponye magonjwa ya kila aina, akawaambia wakawatakase wenye ukoma, akasema watoweni mapepo, akasema mmepata bure mtoe bure. Hajamwambia wewe Yohana au wewe Mathayo au sijui wewe nani unaenda ufanye hili na hili na hili na hili. Sasa nyie hayo maidara mbalimbali ya wewe vitengo mbalimbali vimetoka wapi wapendwa?
Ni injili ambayo hatuendani na haiendani na neno la Mungu. Mimi hapa ninakwambia hii ni injili sahihi kwa mataifa yote na kwa viumbe vyote. Mpendwa, niamini kama umebarikiwa na neno hili, na wape watu wengine waweze kujua kusimama imara na kuitangaza injili iliyonyoka sahihi. Mpendwa, hatufanyi kazi ili kwamba tupate thawabu au tupate taji zetu hapa duniani. Tunajua tutapokea taji tutakapofika mbinguni. Kumbuka kuna wimbo unasema taji imewekwa tayari mbinguni, sio hapa duniani. Lakini wengi wenu taji yenu mnapokea hapa duniani, na ndio maana hamkubaliki mbele za Mungu, lakini mnakubalika machoni pa binadamu wengi. Na ndio maana wengi wenu mmekuwa na mafollowers wengi, mmekuwa na wafuasi wengi hapa duniani, lakini kwa Mungu ni moto wa jehanamu mnawasubiri. Mpendwa, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Ila nataka nikukumbushe kwamba kumbuka, umepewa amri juu ya pepo wachafu kuwatoa na kupoza magonjwa yote na madhaifu au udhaifu wa kila aina yote. Mpendwa, nenda ukahubiri injili hii ya injili sahihi kwa mataifa yote na kwa viumbe vyote. Mpendwa, utatangaze kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu ukaribu, sio kutoa. Nenda ukaambie watu wajiandae, waishi maisha matakatifu, wajitakase, wawe tayari, maana yu aja. Na kumbuka mpendwa, unapoenda huko umepewa amri, umepewa mamlaka ya kupoza wagonjwa, hata kufufua wafu, sio kwa jina lako, sio kutema Mungu, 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 pona katika jina la Mungu, pokea katika jina la Mungu. Tunasema katika jina la Yesu. Nawe nenda, enendeni hata mkafufue wafu katika jina la Yesu Kristo, mkawatakaseni wenye ukoma katika jina la Yesu, mkatoe mapepo. Pia mmepewa bure, toweni bure. Mungu akubariki mpendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ubarikiwe milele. Amen.